Hakuna anayeweza kupinga msemo usemao maisha ni safari ndefu, safari ambayo mwanadamu hupitia mambo mengi kuanzia anapozaliwa hadi pale anapofikwa na umauti. KTV katika kuangazia harakati za maisha katika jamii, hivi karibuni ilikutana na Bi Maya Yusuf almaarufu kama Bi Geu, mkazi wa Mikindani mkoani Mtwara. Yeye pamoja na misukosuko mingi ya maisha katika kupata na kukosa kama ilivyo kwa wanadamu wengine, bibi huyu mwenye umri wa miaka 72 bado hajakata tamaa ya mafanikio katika maisha yake. Kwani licha ya kusalia na watoto watatu tu kati ya 9 aliyojaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini bado anapambana kuhakikisha anapata riziki yake ya kila siku. Ni kwa zaidi ya miaka 40 sasa Bi Geu amekuwa maarufu kijijini kwake kutokana na kujishughulisha zaidi na uchuuzi wa nazi mitaani, akipita huku na kule kutafuta wanunuzi wa bidhaa hiyo ambayo inayoaminika zaidi ya mafuta ya kula kwa weledi wa mapishi, haswa kando kando ya ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Katika simulizi ya safari ya maisha yake, Bi Geu alianza hivi.
Uza nazi narudi Mikindani hivyo hivyo mpaka nikawacheza mjukuu wangu na mwanangu. Nikamaliza hapo nikaona huku Mtwara afadhali biashara yangu napata maisha. Ndio nikawa moja kwa moja mpaka sasa nauza huku mjini huku. Lakini kwa kweli sasa umri huu sijiwezi. Inafikia hata miaka 40. Maana nimeanza zamani. Moja senti 5 ndipo anzia nazi kuuza. Mpaka senti 10, mpaka senti 15, mpaka sasa inakuwa 500. Nauza nazi.
Kupitia biashara yake hiyo, Bi Maya anasema amepata kujenga nyumba na kusomesha watoto wake na wajukuu licha ya kuachwa mkiwa na aliyekuwa mume wake ambaye ametangulia mbele ya haki.
Sina mume. Mume wangu amekufa na amekufa angalia ameniacha.
Lakini changamoto siku zote ni sehemu ya maisha, hivyo hata yeye pia anazipitia katika kufanya biashara ya uchuuzi wa nazi akiwa na umri mkubwa.
Zamani nikifanya kazi na wanaume wale kwenye nazi tunapindua vizuri tu, lakini sasa nikienda minazini vijana wa sasa wanasema, hey, bibi mchawi huyo. Ndio wale bado wanachukua nazi zote kwa pamoja. Nikiwaambia nigawieni nazi hawataki kunipa. Mimi ndio nimejiuzuru minazini siku mbili hizi sipiti, sijui inatokea kama nikiona jangusho kwa kadhali ndio naenda, bado wananijua ndio wananipa nazi.
Zura Mikidadi ni mteja mkubwa wa bibi huyo. Yeye anasema hapo awali alikuwa na uwezo wa kuchuuza hadi nazi 50 kwa siku, ila kwa sasa kasi hiyo imepungua kutokana na umri wake.
Ningefurahi sana kama watu wangemsaidia sana Bi Nageu akatoka kwenye hii sehemu akakaa sehemu nyingine tofauti na kazi yake anavyofanya. Mwenyewe mara nyingi huwa anasema yeye anafanya mazoezi, lakini kutokana na umri unavyozidi kwenda hata mazoezi pengine anaweza yakamshinda.
Kama ilivyo kawaida, tunasema mtu ni watu. Watu wa karibu wa Bi Geu pamoja na kuwa majirani wazuri, lakini pia wamekuwa wakimsifu bibi huyo kama bibi shupavu, jasiri, shujaa, lakini pia maarufu kutokana na kazi yake.
Mabi mkubwa wengine kama hao wanapita wanaomba, wakati huyu mama hapiti hata kuomba, anajituma mwenyewe, anajikizi haja mwenyewe kwa biashara yake anayoifanya.
Mwanya Mkoloma ni mmoja kati ya wajukuu wa Bi Geu, naye hakusita kuongezea neno juu ya safari ya maisha ya bibi yake ambayo bado inaendelea hadi sasa.
Lakini pia ukimshauri swala la kuweka barazani kwa nazi na nini, inasumbua kuto kupata wateja. Kwa hiyo ndio inamlazimu ile atoke Mikindani kuja kwenda mjini kwenda kufanya shughuli zake hizi za nazi.
Hii ndiyo safari ya maisha ya Bi Geu huko Mikindani mkoani Mtwara, kama ilivyosimuliwa hapa KTV nami Masud Maganga.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.